Masumbwi. Timu ya Azania ya Tanzania inashuka kwenye dimba la Anfield linalomilikiwa na timu ya Liverpool usiku huu huko nchini Uingereza kuwania taji la Standard Chartered. Akizungumza wakati wa mazoezi kwenye viwanja vya Liverpool Academy, nahodha wa timu hiyo Shabaka Hamis pamoja na Khalid na Brian Donald, wachezaji wa timu hiyo wanasema wamejipanga vyema kuelekea ufunguzi wa michuano hiyo na lengo lao ni kutoa ubingwa wa michuano hiyo.
Na sisi tumejiandaa na ili ushinde Tanzania. Tumepewa maelekezo na makocha wetu, muhimu tunajiamini kwamba tunaweza kuchukua, tunachukua ile kombe na turudi nao Tanzania. Hicho ndio hilo ni lengo letu, kwa sababu nilituleta huku.
Kwanza kutoka Tanzania kushiriki kwenye fainali za michuano hiyo Standard Chartered, ambapo ilipata nafasi fursa hiyo baada ya kuzipiku timu za Uganda na Kenya na kutoa kombe la Afrika Mashariki ambalo ilipa nafasi ya kushiriki michuano hiyo Standard Chartered ya mwaka huu, na imeweka rekodi kuwa timu ya kwanza. Tuwatakie kila laheri na mashindano yanafanyika usiku huu waweze kurejea na ubingwa. Na labda wafundi wangu ukiweza uelekee tena mechi ile ya Serengeti Boys na Niger tuweze kuona mpaka sasa dakika ngapi na mambo yanakwendaje, ili watazamaji wetu wanaoangalia taarifa habari TBC1 waweze kupata utamu kidogo. Lakini kiundani zaidi mechi hii inarushwa kwenye kituo chetu cha pili cha runinga cha TBC2. Noel Lema, ukiweza kidogo kwa sekunde chache uweze kuonogesha watazamaji wetu waweze kuona mpaka sasa dakika ya 24 hiyo na sekunde 11, 12, bado 0-0. Kama mambo yakiwa hivi bila kwa bila, basi Serengeti Boys itakuwa imefuzu kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano ya Afrika kwa vijana, kwa sababu wameshinda mechi moja, wametoka sare mechi moja. Niger wametoka sare moja na wamepoteza mechi moja. Kwa hiyo wao Niger watakuwa na pointi 2, sisi tutakuwa na pointi 4. Kwa hiyo tutakuwa tumefuzu. Sasa mechi nyingine ni baina ya Angola na Mali ambao nao wanapambana pale Libreville, mji mkuu wa Gabon, lakini huku sisi bila na wao bila. Tuombee Mungu na ili iweze Serengeti Boys kupata ushindi ama kutoka sare yoyote kuweza kufuzu kucheza fainali za kombe la dunia na kuweka rekodi kwa timu ya kwanza Tanzania, lakini vile vile kushiriki kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya vijana. Basi tunatakia tu kila la heri Serengeti Boys. Mungu ibariki Serengeti Boys, Mungu ibariki Tanzania. Kwa zaidi tazama kwenye kituo cha pili cha runinga cha TBC2, tunarusha mechi hii moja kwa moja ama mubashara, usikose. Mimi ni Evans Mhando, tufikia tamati katika habari za michezo na burudani. Kuna utabiri wa hali hewa baadaye, Harriet Shija atakuja kukamilisha taarifa ya